Naam, asante sana mpenzi unayetazama makala haya. Haya ni mazishi ya mzee Caleb Ingilangwe Nyinaweti ambaye alifariki mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2021. Hapa hivi sasa mwili wake umeondolewa kwenye uwanja huu, ni baada ya kumwandalia mazishi, na sasa mwili wake unaelekezwa kwake nyumbani. Kama unavyotazama, ni tamaduni ambayo ni adimu sana kuweza kuonekana. Unatazama pale kuna watu wengi sana. Hawa ni vijana ambao ni wa rika fulani ambao ni lazima kabisa wamfanyie kitendo kama hiki, ambayo ni paredi murwa kabisa, ikifuatwa kwa karibu kabisa na mwili wake. Naona pale kuna wazee na bendera hiyo ni ya Basomi. Mzee huyu atakuwa anakuelezea mambo yake pale. Mzee huyu ndiye ambaye amekabidhiwa jukumu la kuhakikisha kwamba msafara unaenda jinsi ambavyo inatakikana. Na kijana huyu pia ameweza kukabidhiwa picha ile. Kama unavyoona basi watu ni wengi kabisa, na kila mmoja anachukua picha angalau aweze kuwa na kumbukumbu zake pamoja na wajukuu. Tazama umati ulivyo mkubwa sana. Kwa hakika huenda hata mzee alipokuwa hai hakujua kama anapendwa na watu wengi kwa namna na jinsi tunavyoona. Hawa ni vijana wa rika fulani ambao wanakanyaga kabisa gwaride hii kwa mwendo ambao ni sawasawa kabisa. Naam, basi huyu ni Komanda Mafwetere ambaye amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba kikosi kinafuata masharti na amri zake, kuhakikisha kwamba kinaenda katika mwendo ambao unafaa. Atapiga kabisa sauti hadi gwaride hii iweze kukamilika. Naam, mtazamaji, nitakuwa ninakueleza mambo mawili matatu kuhusiana na jamii ya Watiriki na hali kadhalika ukoo wa Balukha wa Batengu. Kwanza kabisa nitakuelezea Basomi iko namna gani, tofauti ya Basomi na Watiriki. Mambo ya tohara yalikuwepo na Tiriki kwa jumla, lakini wakati ambapo makanisa yalikuja, kukatokea na watu ambao walionelea ni vyema wakaweze kufuata jinsi maandiko yanavyosema, na walipookoka na kuanza kusoma Biblia na neno, basi wakaona itakuwa vigumu sana. Kabla niendelee, ningependa kukuonyesha jinsi umati ambavyo umekuja. Tazama, tazama kule nyuma kabisa. Huu ni umati mkubwa sana kuwahi kutokea katika historia ya Watiriki. Na hata ukisikiliza pale chini kwa chini utasikiza ule wimbo ambao wanaimba. Ni wimbo ambao ni nadra sana kuweza kuimbwa.
Naam, basi mtazamaji, nyimbo hizi huwa haziruhusiwi kuimbwa tu kiholela holela au kuweza kurekodiwa na wasanii au kufanyiwa mzaha mzaha. Huwa zinaruhusiwa tu kuimbwa wakati wa upashwaji wa tohara pekee. Lakini unaona kuna heshima kubwa sana ambapo zinaimbwa wakati mkubwa wa tohara hii ameweza kufariki. Ni miaka mingi sana ambayo imepita, zaidi ya miaka kama takriban miaka 200 au 300 pale tangu kufanyika kwa historia kama hii. Ili ufanyiwe jambo kama hili, lazima mambo yako yanaangaliwa sana kiundani. Naam, basi nilikuwa nakuelezea kwamba wakati ule wale wazee ambao walikuwa wamepata wokovu walionelea itakuwa si bora kuwa katika mambo ya kidunia na kwa wakati mmoja tena kuwa katika mambo ya kikanisa, na wakaona basi itabidi waweze kujitoa katika ile hali ya utamaduni halisi ya Watiriki na kuanzisha tofauti kidogo ambayo itaandamana ama itaambatana na maandiko. Ndiposa wakaanzisha tamaduni kwa jina Basomi. Na wasomi basi wakapata wafuasi wengi sana. Lakini nikuelezee tu kinaganaga kwamba ni mambo machache tu ambayo yaliweza kubadilishwa, lakini tamaduni bado ipo na inafuatwa na sheria zake. Vile vile nitakuwa ninakupatia historia ya Watiriki na mambo yao ya tohara hapo baadaye. Kwa sasa hivi ningependa tu nikuelezee historia ya mzee. Mzee Caleb Langweni alizaliwa mnamo miaka ya 1930 na alikuwa ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watano, wavulana wawili na wasichana watatu, wakiwa ni watoto wa Mzee Joshua Inaweti na Mama Maria Andauza. Mzee Joshua Inaweti alikuwa na ndugu zake ambao walikuwa wanaitwa Abrahamu Mulimi na mwingine ambaye alikuwa anaitwa Shiwerenje. Hawa walikuwa ni watoto wake Hamisi. Mama yao alikuwa anaitwa Mama Ayesa kutoka upande ya Waisukha. Na ndugu ya Hamisi, Hamisi alikuwa na ndugu wengine wawili, yeye akiwa wa kwanza, kisha akafuatwa na Sakwa na Mbukiza, wakiwa mandugu watatu, na kurudisha nyuma kabisa. Hamisi, Sakwa na Mbukiza walikuwa ni watoto wake Sinei. Huyu Sinei alikuwa na ndugu zake, nitakuwa ninakutajia. Sinei akiwa ndugu wa kwanza, kulikuwa na Lubanda, kukawa na Lihako, kukawa na Ingabo na kukawa na huyu ambaye anaitwa Amulabo. Haya ni majina ambayo mara nyingi huwa mnayasikia, ni majina ya Balukhoba. Huyu Sinei pamoja na ndugu zake walikuwa ni watoto wa Lihanda. Lihanda alikuwa na ndugu kwa jina Shikoli. Nadhani nimekurudisha nyuma kabisa hadi karibu Kizazi cha sita hivi, miaka 1600 kule. Hii ni historia kwa wajukuu ambao wako kwa sasa ambao hawajui ukoo unaenda namna gani. Vile vile ningependa kukuelezea kuhusiana na Balukhoba. Balukhoba haswa ni watu wa aina gani na walitokea wapi na kulienda vipi? Kwa kifupi tu, kulikuwa na mzee kwa jina Mulukhoba ambaye alikuwa anapenda sana kula sehemu fulani ya ng'ombe, kwa Kitiriki wanaita mukhoba. Kufuatia hali hiyo, waliweza kumpa jina la utani Mukhoba. Huyu mzee alikuwa na wanawake saba na ukoo ulikuwa unaitwa kulingana na hawa wamama. Sasa mama wa kwanza alikuwa anaitwa Mutengu. Sasa wale watoto wanazaliwa na huyu mama wakaitwa Balukhoba Batengu. Na kisha yule wa pili akaitwa Mushabweni. Sasa watoto hawa huwa wanaitwa Balukhoba Bashabweni. Vile vile tuko na Bikhaba, tuko na Balukhoba Bacheroli, tuko vile vile na Balukhoba Bachisichi, na tuko na Bachisia, Balukhoba Bachisia, alafu tuko na Balukhoba Bashibo. Vile vile nafahamishwa kuna Balukhoba Bakisisi. Kwa hivyo ni nane. Ni wamama wanane, Balukhoba Bakisisi. Tohara iliweza, mambo ya tohara ilitoka kwa jamii ya Kalenjin. Tohara ya Kitiriki ilitoka kwa jamii ya Kalenjin, na aliyekabidhiwa jukumu hilo alikuwa anaitwa Mulukhoba. Ndio huyu sasa Mulukhoba ambaye alikabidhiwa jukumu hilo kutoka kwa jamii ya Kalenjin. Nadhani nimeweza kukufahamisha mambo mawili matatu. Ndiposa unaona kwamba tamaduni za Kikalenjin na zile za Kitiriki huwa zinaenda sambamba. Hapa sasa tumefika kwenye boma na vijana wale wanangojea amri fulani waweze kuingia kwenye boma wakiwa wamepiga kabisa gwaride yao, wakizunguka kule ambapo mzee alikuwa akizunguka akitembea, lazima wamtembeze kabisa.
Kujeni, kujeni.
Wanaingia kwa boma sasa. Bila shaka watu wengi wakiwasikia Watiriki au kuwaona huwa wanaogopa sana. Nikufahamishe tu, huyo ni Komanda Mafwetere, amechoka kweli kweli, amefanya kazi. Sio kazi rahisi kutoa sauti kwa watu zaidi ya 5,000. Naam, kama nilivyokuwa nakuelezea kwamba Watiriki ni watu ambao wanaenzi sana tamaduni yao. Na ukweli ni kwamba hata wewe vile vile unaenzi tamaduni yako. Na ni vyema. Mwili wa mzee umefika nyumbani tayari sasa kuweza kuwekwa katika nyumba yake, akisubiri Filimbi au ile siku ya mwisho watu watakapofufuka wakati Yesu Kristo atakaporudi. Na basi mzee akipumzishwa pale, vijana wanaendelea kupiga drama zao za Kiluhya. Kwa hakika hakuna, kwa kizazi cha sasa, hakuna mahali popote ambapo kumewahi fanyika kitu kama hiki, hakijaonekana kwa miaka mingi sana. Mzee alitenda mema, ndiposa anapewa hekima kama hii. Hakikisha kwamba unatenda mambo mazuri ukiwa kiongozi, watumikie watu kwa roho nzuri, kwa unyenyekevu, kwa hekima. Ndiposa hata ukiondoka hapa duniani uache sifa nzuri nyuma. Kwa hakika mzee alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mzee wa kutoa ushauri na upendo mkubwa sana kwa watu. Atakumbukwa sana na kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ndiposa tumeweza kutengeneza historia hii kama kumbukumbu kwa wale wengine. Makala haya yameandaliwa na kuleta kwako na mimi mwenyewe nikishirikiana na wenzangu, na nimeshukuru.